Ni bayana kuwa taswira ya ugaidi nchini imebadilika pakubwa kufuatia shambulizi la Garissa, shambulizi ambalo bado Wakenya na dunia nzima zinakadiria maafa ya watu 147. Cha kukata maini kikiwa kuwa shambulizi hilo liliongozwa na kijana huyu mwenye miaka 26, mwanasheria ambaye ua lake ndilo mwanzo lilikuwa limeanza kuchanua, lakini katika mwenendo wa kutatanisha sana baada ya kujiunga na wapiganaji wa Al-Shabaab, mwisho wake ukiwa ni mauti. Shule hii ya Wamy jijini Nairobi ikijitokeza na kukiri kuwa Abdi alisomea hapa miaka 8 iliyopita.
It's true that he left Wamy in 2007, having successfully completed his high school education as a morally upright student in accordance with our discipline and rules and regulations in this school.
Ibrahim Lethome akiwaongoza walimu wa shule hii kupinga tetesi kuwa licha ya shule hiyo kuwa inaongozwa na kufadhiliwa na Waislamu, itikadi kali haifundishwi wanafunzi hapa.
Indoctrination is a personal matter. And the school, like any other institution, has no control over students once they leave the school. If the parents of Abdirahim, and we are hearing the father is a government official, had no control of the child, what do you expect of an education institution which he left 8 years ago?
I don't think something of the sort might be happening within the school. If I'm done, take them to the mosque, despite being a Christian.
I don't think there's anything away from the curriculum of 844 that is done in this school.
Awali tulimpata Matiko Mangera, mwanasheria humu jijini Nairobi aliyesoma na Abdirahim. Hadi kufikia sasa, Mangera na mshtuko wa ni vipi rafikia waliyekula naye na hata kudurusu pamoja mwaka mmoja unusu tangu wawe pamoja aliishia kuwa gaidi.
And maybe at a point I feel like a lot of us let him down. Maybe we'd have called him and found out what he's doing with his life.
Mangera akitueleza kuwa alitambua picha ya maiti yake kufuatia unadhifu wake na hata mashati yake ya mistari aliyopenda kuvalia.
Abdirahim had his dreams. He wanted to ascend to be a political representative of the Northeastern Province.
Kikulacho ama kweli kinguoni mwako. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.